Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Sasa kaa tayari upata nafasi ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi. Karibu.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu, lipe ujumbe unaosema tatizo si tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Hii ni sehemu ya pili ya somo letu. Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza mpaka ule wa 30. Leo tunakwenda kuangalia tatizo la Siklagi. Tutaisoma vipande vipande kwa sababu zenye sababu. Lakini kwa utangulizi tusome mstari wa kwanza mpaka wa 6 kwanza. Biblia inasema, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, nao hawa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto. Na hao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila waliwachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu hao watu walisononeka, na kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Inua mikono yako miwili juu. Baba Mungu uliye mwema, twalisikia neno lako Mfalme Bwana wa uweza. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega, wewe ni mwanzo, wewe ni mwisho, wewe ni jemedari wa majemedari, simba wa kabila la Yuda. Baba unayetawala, Mungu unayemiliki, onekana kwetu siku ya leo ukiponya na kuokoa. Rehema zako na fadhili zako Mungu zikawe dhahiri. Ponya Baba kwa damu yako ya thamani. Twajiweka mikononi mwako Mfalme, kwa sababu upo na unatenda mambo makubwa na ya ajabu. Kila mmoja wetu aseme amen. Kama nilivyotangulia kusema, tatizo sio tatizo, ndio ujumbe wetu, mpaka wewe umelifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Tatizo sio tatizo mpaka wewe mwenyewe umelifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Leo tunakwenda kuangalia tatizo lililokuwepo Siklagi. Mahali hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Daudi ambaye aligeuza tatizo kutokuwa tatizo. Tatizo lilikuwepo, lakini Daudi akageuza tatizo kutokuwa tatizo. Kwa hiyo hakulifanya tatizo kuwa tatizo. Kwa maana ya ujumbe huu, si kwamba hakuna tatizo. Watu wengi wanapopitia matatizo huyageuza matatizo kuwa matatizo. Lakini Daudi mahali hapa tunaona hakufanya hivyo. Kwa leo tutakwenda kuangalia hatua mbalimbali ambazo tutakwenda kuzipitia. Zipo kanuni 7 zitakusaidia. Ukisoma habari za Daudi, kipindi hiki ametiwa mafuta na Mungu kuwa mfalme wa Israeli. Lakini kwenye kiti cha ufalme alikuwepo mfalme anaitwa Mfalme Sauli. Bwana anamuondoa Sauli, Bwana anamuweka Daudi. Kwa Sauli alianza kuondolewa katika ulimwengu wa roho.
Samueli wa kwanza sura ile ya 16 na 17 utasoma. Lakini kwa nje aliyekuwa anatawala alikuwa ni mfalme Sauli. Kipindi hiki Daudi ana miaka 17 umri wake, mpaka amekwenda kufikia umri wa miaka 30. Kwa miaka 13 Daudi alisubiria nafasi ambayo Mungu amempaka mafuta ili aweze kukaa kwenye hicho kiti. Ukisoma Biblia utagundua kwamba Sauli mfalme alipogundua kwamba Daudi ametiwa mafuta kuwa mfalme, alitafuta kumwangamiza, kumuua. Ukisoma Biblia na ukachunguza vizuri ni zaidi ya mara 25. Kwa Daudi akawa amekimbia, amekwenda katika pango ama akajenga ngome yake eneo moja linaitwa Adullam Mesepe. Samueli wa kwanza sura 22 utaikuta Adullam Mesepe. Kwa pale akafuatwa na watu 400. Watu hawa 400 walikuwa ni watu wenye madeni. Watu hawa 400 walikuwa ni wenye uchungu moyoni, ambao walikimbia mjini wakakimbilia mahali alipokuwa Daudi. Biblia inasema na Daudi akageuka akawa jemedari wao. Baadaye wakaja watu wengine ambao Biblia inasema wasiofaa 200. Kwa jumla Daudi akawa na askari 600 kwenye ngome yake kabla ajawa mfalme. Kwa hiyo baadaye Sauli akawa anamtafuta, ndipo akaenda kuweka ngome yake katika mji wa Siklagi. Kwa wakati Daudi yuko Siklagi hapa, hajawa mfalme wa Israeli, bali alikuwa anatafutwa kuuawa. Kwa na ukisoma Biblia, huu mji wa Siklagi ni mji ambao ulikuwa chini ya Wafilisti. Kwa Daudi alipewa mji huu na mfalme Akishi wa Wafilisti. Ukisoma Biblia utaona Daudi alikimbilia kule, wakamkamata akampeleka kwa mfalme. Alipoenda kwa mfalme wakasema huyu ndiye aliyemuua Goliati. Biblia inasema Daudi akajifanya kama chizi fulani hivi. Baadaye mfalme akamwacha. Kulipotokea vita kati ya Israeli na Wafilisti, Daudi akaenda kumsaidia Akishi ambaye alimuhifadhi. Lakini askari wa Akishi wakamkataa Daudi, wakasema huyu ni Myahudi, hawezi kupigana pamoja kutusaidia sisi kwenye vita. Kwa wakati askari wake wanarudi sasa kwenye kambi yao, wakakuta kambi yao imechomwa moto. Wake zao na watoto wao na mali zao zimechukuliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa Biblia tulikosoma inasema watu wote walipofika, walipokuta wake zao na watoto wao wamechukuliwa mateka, jambo la kwanza ilikuwa ni huzuni. Wakaanza kulia, wakaanza kuomboleza kwa sababu kila mtu nyumba yake haipo, kila mtu mtoto wake hayupo, kila mtu familia yake haipo. Wakalia machozi sana, wakaomboleza. Bwana asifiwe. Biblia inasema mahali hapa wakalia, mstari wa 4, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia. Kwa maana yake walilia mpaka wakaishiwa nguvu za kulia. Kilichotokea ni nini? Ndipo wale watu wakakasirika sana, wakafadhaika sana, wakasema kama sio Daudi kututoa hapa kutupeleka vitani, haya mabaya yasingetupata. Kwa hiyo wakaamua kuokota mawe kumpiga Daudi afe. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu wale watu walikuwa wakisema kwamba apigwe mawe. Kwa hawa ni watu ambao Daudi ndiye kiongozi wao, ndiye jemedari wao, ndiye aliyewapokea wakati hawana kitu. Sasa wamemgeuka, wameshika mawe. Tatizo sio tatizo, mpaka utakapolifanya wewe kuwa tatizo, litageuka kuwa tatizo. Kwa usitengeneze matatizo kwa sababu ya tatizo. Kwa hawa watu hawakuwa na jibu lingine. Kumbuka ni watu ambao wanawindwa, Daudi ndiye amewahifadhi, lakini kwa sababu ya tatizo sasa wamemgeuka Daudi. Ni sawasawa na kwenye maisha yetu haya, kunaweza kutokea tatizo kwenye familia na ukatafuta aliyesababisha. Wakati mwingine sio huyo aliyesababisha, lakini kwa sababu hautafuti majibu kwa Mungu, unaweza ukajikuta mnalaumiana mpaka mnafarakana. Watu hawa wakaokota mawe. Ni watu wangapi umewasaidia leo wanakupiga mawe?
Ni watu wangapi umewabeba leo wanakupiga mawe? Ni watu wangapi uliwavusha leo wanakupiga mawe? Kwa unapogeukwa na mazingira, unapogeukwa na watu wako, unapogeukwa na watu ambao ulitegemea ungeenda nao maili mbili, maili tatu, wameugeuka, ufanyeje? Kwa Daudi hawa askari wake walimgeuka, wakasema apigwe mawe. Kwa wakati Bwana ananifundisha mahali hapa, zipo kanuni saba. Kanuni ya kwanza itakayokusaidia kulifanya tatizo lisiwe tatizo, jitie nguvu katika Bwana. Katikati ya tatizo jitie nguvu katika Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 30 na ule mstari wa 6. Biblia inasema naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa kanuni ya kwanza, jitie nguvu. Tatizo linapotokea, kwa hali ya kawaida unaweza usione msaada. Kwa jambo la kwanza, kama mtu wa Mungu, usikimbilie kutafuta majibu. Tenga muda wako umtafute Mungu ambaye anajua kuingia kwako na kutoka kwako. Zaburi 135 mstari wa 5 anasema katika maandiko matakatifu, maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mahali hapa nataka uelewe neno moja la msingi, kwamba Bwana Mungu wetu ni mkuu kuliko matatizo. Kwa matatizo yote unayopitia, yawe ya kiroho, yawe ya kijamii, yawe ya kiuchumi, Mungu wetu ni mkuu kuliko matatizo. Kwa Daudi alimpa nafasi Mungu, kwa akamfanya Mungu kuwa ni mkuu. Kwa ukimfanya Mungu kuwa mkuu kuliko matatizo unayoyapitia, maana yake lile tatizo halitakuwa na nguvu. Watu hawa wakati wameokota mawe yako mkononi, wanasema tukupige Daudi. Daudi anakuwa anaangalia ukuu wa Mungu, anasema wewe Mungu ni mkuu. Zaburi 127 mstari wa 5. Unapopatwa na matatizo, fahamu Mungu hayuko tayari kuona wewe unaaibika, hayuko tayari kuona wewe unaangamia. Unapopatwa na tatizo, fahamu Mungu hayuko tayari kuona wewe unaangamia. Kwa hata kama kuna watu wanasema wewe uangamie, wewe hautaangamia kwa sababu Bwana ni tumaini lako. Zaburi 127 mstari wa 5 anasema heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Bwana asifiwe sana. Inawezekana kwenye mlango wako wa familia kuna adui. Inawezekana kwenye mlango wako wa ndoa kuna adui. Langoni maana yake ni mahali pa kupitisha fursa. Kwa Biblia inaposema adui, unaposema naye, manako unapopigana adui yako langoni mwako. Lengo la matatizo ama tatizo ni kukuzuia, lakini matatizo haya huletwa na adui. Kwa Biblia inasema heri mtu yule ambaye anamtumainia Bwana, amebeba silaha zake katika Bwana, anasema hataona aibu. Maana yake hataaibishwa anaposema, anapopambana, anapopitia vikwazo kwenye lango lake lililobeba fursa zake. Hii ndio Biblia inavyosema. Kwa sababu mara nyingi tatizo linapokuja linaingia kwenye mlango. Askari uliokuwa unategemea 600 wote wana mawe. Maana yake ni nini? Maana yake kama ni mlango ulitegemea au askari watakusaidia, moja kwa moja unajua hapa nimekwama. Kitabu cha Zaburi sura 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Kwa anaposema sitapungukiwa na kitu chochote, maana yake kulikuwepo na upungufu. Lakini yeye anasema sitapungukiwa. Maana yake hata kama askari hawapo sitapungukiwa. Maana yake hata kama nani hayupo sitapungukiwa. Tumaini lake Daudi halikuwa kwa wale askari, tumaini la Daudi lilikuwa kwa Bwana.
Anasema sitapungukiwa na kitu chochote. Katika malisho ya majani unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza. Unihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Kwa askari hawa wameshika mawe, Daudi anasema Bwana uko pamoja nami. Amewekwa katikati, kila mtu ana jiwe mkononi. Wanamwambia Daudi, umetuletea laana baada ya baraka, sisi tunakuua. Mawe yameshikwa mkononi, wanataka wampige. Nataka nikutie moyo, jitie nguvu katika Bwana. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo vyako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Sema amen. Kwa ni zaburi ambayo watu wengi wanaimba tu, lakini wakati watu wamebeba mawe, askari wa Daudi 600 wanataka wampige mawe. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 6. Wewe unapopitia matatizo, jambo la kwanza unafanya nini? Kwa watu hawa, jambo la kwanza walilia, na Daudi mwenyewe alilia. Kulia hakuwezi kubadilisha chochote, ila Bwana anabadilisha chochote. Kulalamika hakuwezi kubadilisha chochote, ila Mungu anabadilisha chochote. Unapojitia nguvu katika Bwana, maana yake unampa Mungu nafasi. Unatafuta hekima ya Mungu. Kumpa Mungu nafasi ama kujitia nguvu katika Bwana, maana yake ni kutafuta hekima ya kimungu juu ya tatizo ulilonalo. Hekima ya kimungu itakayo kuondoa kwenye tatizo, itakayo kuondoa kwenye shida, itakayo kuondoa kwenye taabu. Ile hekima ya kimungu unaipata kwa Mungu. Wengi wetu tukishalia tunakuja na maamuzi ambayo hayana Mungu ndani. Watu 600 walipolia waliokota mawe. Sio kwamba walikuwa hawana nafasi ya kusema jamani tumuombe Mungu. No, no, no. Nafasi walikuwa nayo, lakini waliona tatizo lao ni kubwa kuliko Mungu mwenyewe. Tatizo si tatizo mpaka wewe mwenyewe utakapolifanya kuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Zaburi 125 mstari wa 3. Zaburi 125 mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, wenye haki wasije wakanyosha mikono yao kwenye upotofu. Kwa fimbo ya udhalimu, maana yake fimbo ya mabaya. Kwa watu wabaya wanapoinuka, matatizo yanapoinuka, Mungu anasema huo udhalimu au hayo mabaya hayatakaa juu yako. Maana yake unayaona kwamba watu wamekusudia uaibike, watu wamekusudia upate mabaya, lakini Mungu ukimpa nafasi atakufanyia mlango wa kutokea. Kanuni ya pili, ili usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo. Kanuni ya pili, muombe Mungu. Ya kwanza ni kujitia nguvu. Kujitia nguvu sio kuomba. Kujitia nguvu maana yake unainua imani yako katika Mungu, kwa sababu hata huo muda hutaupata mpaka kwanza imani yake imenyanyuka. Kwa Daudi alipojitia nguvu, si kwamba aliomba kwanza, no. Wakati watu wamenyanyua mawe, yeye akamuona Mungu ni mkuu kuliko mawe. Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akaileta kwa Daudi naivera. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mahali hapa tunaona Daudi anamuomba Mungu, anamwambia Bwana, kambi yetu imechomwa, mali zetu zimechukuliwa, askari wangu wameokota mawe, mke wangu na watu wangu wameenda, kila kitu hakipo. Mungu, nikiwafata hawa nitawapata? Kwa Bwana akamwambia fata, Kwa maana yake Mungu anamsaidia Daudi kwa sababu Daudi kampa nafasi. Kwa ambalo naweza nikakufundisha hapa la msingi, wakati kuna tatizo usikimbie kutafuta majibu. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu napitia tatizo. 1, 2, 3. Kwa kwenye maombi Mungu atakupa njia. Zaburi ya 68 mstari wa 20 anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Kwa lazima unapoenda kumuomba Mungu, Mungu kwako ni nani? Kwa Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Wakati watoto wametekwa, mali zimechukuliwa, kila kitu kimeenda, Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Je, wakati wa matatizo Mungu kwako ni nani? Je, wakati wa mapito yako Mungu kwako ni nani? Kazini wamekugeuka, Mungu kwako ni nani? Familia imekugeuka, Mungu kwako ni nani? Biashara yako haiendi kama ulivyotarajia, Mungu kwako ni nani? Umeferi kwenye mitihani yako uko chuoni, Mungu kwako ni nani? Kwa hapa Daudi anaonyesha Mungu kwake ni Mungu wa kuokoa. Daudi angelalamika, Mungu, watu hawa nimewasaidia sana, nimewabeba sana. Lakini Daudi anaangalia, anamwambia Mungu, wewe ni Mungu wa kuokoa. Baba, njia za kutoka kwenye matatizo zina wewe Mungu. Haya matatizo yaliyoko mbele yetu, askari wamevamia maadui zetu, wamechukua familia zetu, watu wamelia wakaishiwa nguvu. Bwana, watu hawa nikiwafata nitawapata. Tatizo sio tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Kwa hiyo usijitengenezee matatizo kwa wewe kutokumpa Mungu nafasi. Wakati unapitia matatizo mbalimbali, tenga muda wako, omba. Zaburi 2:8 anasema uniombe nami nitakupa. Kwa kile ambacho unataka ukikiomba kwa Mungu, yeye atakupa. Wakati mtu anapopitia tatizo, wengi maombi hufa. Wengi wanalia, wanashikilia moyo na kulaumu Mungu, kwa nini umeyaruhusu haya? Mlango wa kutokea kwenye matatizo uko ndani ya matatizo. Mlango wa kutokea kwenye majaribu, kutokea kwenye matatizo, kutokea kwenye shida, uko ndani ya shida, sio nje ya shida. Kwa Bwana anasema kila jaribu unalopitia lina mlango wa kutokea. Kwa mlango wa kutokea kwenye jaribu uko ndani ya jaribu, sio nje ya jaribu. Kwa unapoomba, Mungu anakuonyesha njia ya kutokea. Anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Hiyo ni Zaburi ya 68 mstari wa 20. Lakini njia hii huwezi kuiona mpaka utakapomuita Bwana akuonyeshe njia. Yeremia 33 mstari wa 3. Kwa Bwana anasema niite nami nitakuitikia. Kwa unapomuita Bwana wakati wa tatizo, yeye anasema nitakuonyesha njia. Wakati wewe uone njia, Mungu ni njia. Wakati uone mlango, Mungu anakuwa mlango. Wakati wewe uone msaada, Mungu anakuwa msaada wako. Lakini lazima umpe nafasi kwa kumuomba. Njoni tusemezane, asema Bwana. Kwa nakwenda mbele za Bwana kusema na Mungu. Wakati umezingirwa pande zote, ulio nao wamekugeuka, mipango yako imekwenda kinyume, mwambie Bwana, ninakutafuta wewe, wewe ndio na njia kunitoa hapa nilipo. Lakini watu wengi tunapopitia matatizo tunatafuta mchawi ni nani. Kwa kabla hujatafuta mchawi, hebu mtafute Mungu kwanza. Kabla haujaanza kulaumu, mtafute Mungu kwanza. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Yeye anasema nitakuonyesha, anasema nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri na jicho langu litakutazama. Zaburi 32:8. Kwa unapokuwa na changamoto, una matatizo, yawe makubwa yawe madogo, ya kiroho, ya kimwili, ya kiuchumi, hebu piga magoti muombe Mungu. Yeye ukimuomba anasema mwanangu, nitakufundisha. La pili, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Unaweza ukatafuta njia yako ikakuingiza kwenye matatizo zaidi, lakini Bwana anasema mimi nitakutafutia njia utakayoiendea. Iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
Baba, mama, wakati wa matatizo usijitafutie njia, tafuta njia kwa Bwana. Katikati ya tatizo usipoteze maombi, kwa sababu ukipoteza maombi umempoteza Mungu. Ukipoteza maombi umepoteza direction. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 22. Biblia inasema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua kwa upanga. Akaona Wayahudi wamefurahi kuona watu wa kanisa wanapatwa mabaya, akamkamata na Petro akamweka gerezani ili kwenye kipindi cha Pasaka amuue naye amtundike. Mstari wa 5 Matendo ya Mitume 12:5, Biblia inasema kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Kwa wakati Petro yuko gerezani anasubiri kuuawa, wa kwanza ni Yakobo alikamatwa akauawa. Hatuoni kanisa kama liliomba, lilisubiri kufa kwa sababu kuna mtu anawaua. Wakasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Wakamzika Yakobo ndugu yake Yohana. Lakini Biblia inasema Herode alipoona amefanikiwa kuliletea kanisa tatizo, akamkamata na Petro akamweka gerezani ili aje amuue. Kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Kwa maombi haya anayeyasema hapa ni maombi ya juhudi, sio maombi holela. Wakati kila kitu kimegarambuka, wakati kila kitu hakiendi, wakati kila mtu hataki kukuona, Biblia inasema fanya maombi ya juhudi. Gereza ni lile lile lililomfunga Yakobo. Aliyemuua Yakobo ni yule yule. Lakini watu hao walipoamua kuomba, Biblia inasema waziwazi Mungu akaingilia kati. Usiku wakati Petro amelala gerezani, anajua kesho anauawa. Biblia inasema Bwana akatuma malaika. Bwana akatuma malaika ili watekeleze Zaburi ya 68 mstari wa 20, njia ya kutoka mautini zina Yehova. Wakaingia mle ndani ya gereza. Petro anajua kesho nauawa kama ndugu yangu alivyouawa. Akapigwa ubavuni, akaambiwa nyanyuka, kama vile anaota ndoto. Wakati anashtuka kwenye usingizi wake, anaona pingu zinaanguka chini. Kasome mahali pale. Petro wakati yuko gerezani alikuwa amelindwa na askari wanne wamemzunguka. Kwa anashtuka, jambo la kwanza anaona wale askari. Ndani anasikia sauti inaambia nifuate, vaa viatu vyako. Akatoka pale akaanza kumfuata malaika. Anamuongoza njia, anamuongoza njia. Wakapita lindo la kwanza askari wanne, wakapita lindo la pili askari wanne, wakapita lindo la tatu askari wanne. Walipofika kwenye lango kuu, lango la gereza limefungwa, fungua anazo bwana jela. Biblia inasema mlango ukawafungukia. Na jioni ya leo mlango utakufungukia. Nasema mlango wa kutoka kwenye matatizo kufungukiwa. Wakati kanisa linaendelea kuomba nyumbani kwa Mariam, kwa wakati unapitia matatizo, usizime maombi. Ndio wakati wa kuomba kwa juhudi. Katikati ya kuomba kuna majibu yako. Katikati ya kuomba kuna njia yako. Kanisa linaendelea kuomba, huyu mtu anatolewa gerezani. Biblia inasema alipotoka nje akamtoa nje malaika. Petro anashtuka sasa, yuko nje ya gereza. Nimefikaje hapa? Biblia inasema mahali pale Matendo ya Mitume 12, akajua huyu ni Mungu. Katuma malaika wake anitoe kwenye matatizo. Akaenda moja kwa moja nyumbani kwa Mariam, akakuta watu wanaomba. Anagonga mlango, hodi hodi. Kijakazi mmoja anaitwa Roda anakimbia kwenda kufungua mlango. Anafika pale anamkuta ni Petro, hakufungua. Akarudi ndani kwa waombaji. Bwana amejibu, akamwambia amejibu nini? Petro yuko mlangoni, akamwambia mzimu huo. Maana yake kuna watu tunaomba kwa sababu tumekuta watu wanaomba. Narudia. Watu wao walikuwa wanaomba wapate jibu. Jibu limeletwa, wanalikataa, wanasema ni malaika wake. Tumeomba saa hizi tumejibiwa. Kwa mara nyingi wakati wa matatizo zinakujaga na historia za zamani sana, zinakuvuruga hata yale maombi unayokuta wakati mwingine hayaendi. Ni kanisa lile lile limezika wiki iliyopita, gereza lile lile, muuaji yule yule, halafu wanaomba asiuawe. Mungu anamleta. Walikataa jibu. Kwa nini? Herode alikuwa na nguvu kuliko Mungu waliyekuwa wanamuomba kwao. Ndio maana jibu lilipokuja hawakulitarajia. Kwa nini? Herode ana nguvu. Nataka nikutie moyo. Inawezekana tatizo unalopitia sasa hivi unaliona lina nguvu. Nataka nikwambie Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa. Kwa jibu lako litaletwa wakati usiodhani. Katikati ya tatizo jibu lako litaletwa. Katikati ya shida jibu lako litaletwa.
Wakati wewe unapiga mahesabu kesho kutwa, Mungu anakuambia leo hii kuna majibu. Pokea majibu yako kwa jina la Yesu. Lakini hoja yangu na msisitizo wangu, wakati wa matatizo usizimike. Wakati mambo yako hayaendi ndio natia maombi kwa bidii. Kama ulikuwa unaomba mara 2, omba mara 10. Kama ulikuwa keshi, ndio muda wa kukesha. Kama ulikuwa ufungi, ndio muda wa kufunga. Bwana asifiwe. Katikati ya tatizo usipoteze maombi. Usipoteze maombi kwa sababu ya tatizo. Danieli 6 mstari wa 10. Wakati wa matatizo Danieli hakupoteza. Biblia inasema alipokwisha jua sheria imeshawekwa sahihi, aliingia kwenye maombi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa desturi yako kama unaomba, usibadilishe maombi kwa sababu una matatizo. Usibadilishe ibada kwa sababu una matatizo. Usibadilishe sadaka kwa sababu una matatizo. Usibadilishe maisha yako ya kiimani kwa sababu eti una matatizo. Kuna watu wengi wakipitia matatizo na ibada wanaua. Ndugu, mbona hatukuoni? Nina matatizo. Anaamua kukaa nyumbani kwa sababu ana matatizo. Biblia inasema Daniel alipokwisha kujua kwamba sheria ya kumwangamiza imesainiwa, aliendelea na maombi. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na nguvu za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Zaburi 68:20. Wakati hawa wanasema apigwe mawe, Daudi anaomba. Wakati Herode anasema nitamuua Petro, kanisa linaomba. Wakati hawa mawaziri, manaibu na madiwani wanasema Danieli aliwe na simba, Danieli anaomba. Tatizo sio tatizo mpaka umelifanya wewe kuwa tatizo. Usijitengenezee matatizo kwa sababu ya tatizo kaua maombi. Kwa Mkristo unapoua maombi, maana yake umejitengenezea matatizo, hayataisha. Kitabu cha Yona sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 9. Ukisoma mahali pale utaona Yona wakati amepata tatizo la kiimani, la kiutumishi, wakati merikebu aliyoipanda ukimbilia Tarshishi imepata msukasuko, Biblia inasema Yona alikwenda chini sana akalala. Wakati wenzake wanaomba, ye kalala. Ndipo nahodha akamfuata anamwambia, una nini wewe? Unayelala usingizi wakati wa shida, unayelala usingizi wakati wa matatizo. Kwa kitendo cha Yona kukataa kumuomba Mungu kilisababisha atupu kwenye bahari. Hoja yangu hapa ni msisitizo wa maombi. Yona alipoacha maombi kwa sababu ya tatizo, matokeo yake alijitengenezea matatizo, akajikuta ametupwa baharini. Kwa Mkristo yoyote, mazingira yoyote uliyomo, hata kama umefanya makosa kama Yona, hata kama umefanya makosa, unajua haya makosa ni yangu mimi, nimeyasababisha mimi, hapa ni mimi, bado kwa Mungu kuna nafasi yako. Unaweza ukasababisha makosa, ukamkosea Mungu, alikuonya ukusikia, sasa umepata hasara. Bwana asifiwe. Wafanya biashara wanajua kuna wakati mwingine unaweza kutaka kufanya biashara, karoho ndani kanakataa. Unataka uweke mtaji hapa, roho ndani inakataa. Lakini kwa sababu kuna watu wanameremeta mbele hivi, wanakuambia hapa ukiingiza milioni kadhaa unapata mara 8. Moyo unakataa na moyo unatamani. Ndivyo ulivyo, ndio binadamu. Roho ndani inakataa, lakini mwili wako unaona faida nono. Sema ngoja nifumbe macho. Unafumba macho, unatumbukiza pa, kumbe ulikuwa unatafutwa wewe. Watu wanaila ile hela. Walipomaliza kuila ile hela, sasa unashtuka, kumbe nimeliwa. Na si ajabu unaweza ukawa unaliwa hela nzuri tu. Nakumbuka mwaka fulani, ngoja niseme hiyo, mwaka 2007, kijana mmoja tulikuwa naye kanisani hapa, akaja na makaratasi. Kaambia, baba mchungaji, nimepata kazi kubwa sana, na kazi hii inahitaji mtaji kadhaa, na ukiangalia karatasi kabisa yani hazina shida. Naomba unipe pesa, tunaingiza milioni 8, tutalipwa milioni 19. Roho moja inakataa, nyingine inasema weka. Weka, kashinda bwana. Bwana asifiwe. Nikampa yule kijana milioni 8. Mpaka leo hazijawahi kurudi. Lakini mwisho nilikaa nikacheka. Nilicheka kwa sababu gani? Ndani nilisikia sinisha ukatazwa usifanye biashara. Bwana asifiwe. Mimi nilitolewa kwenye biashara. Kwa sikupaswa kurudi kwenye biashara. Pesa yangu haiko kule mimi. Dakika ya mwisho jamaa nikamuona kwenye ibada, simuoni.
Nikafuatilia nikampata, kumbe naye katapeliwa. Na wale matapeli walikuwa very smart, wanamzidi akili mara 800. Bwana sifiwe. Kwa wakati mwingine unaweza ukapata hasara. Unanielewa vizuri eh? Wafanya biashara mnanielewa? Kuna wakati wanakwambia hapo kiweko unapata, lakini mwisho wa kupata hakuko hivyo. Hasara inaitwa hasara. Kawaulize wale walipotupa shehena kwenye maji ili kujiokoa wasifu wakati wa Yona, ilirudi shehena. Kwa kama umepata hasara, maana yake ni tatizo. Usitengeneze matatizo ya vidonda vya tumbo. Umeibiwa, niliibiwa 2007, leo 2000 na ngapi? Kwa ningekaa pale nikalala, tungefika hapa tulipo. Kitabu cha Yona sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 10, anaomba kwa Bwana matatizo alipogundua kwamba tatizo kasababisha yeye, tayari maisha yake yamo kwenye tumbo la nyangumi, maana yake hana ujanja tena, tatizo limemmeza. Halo, anasema toka tumbo la kuzimu Bwana, ninaikumbuka madhabahu yako. Toka huko niliko nakumbuka madhabahu. Inawezekana unanisikia hapa huendi kwenye ibada. Inawezekana unanisikia kwenye TV huendi kwenye ibada. Bwana anasema toka kwenye tumbo la nyangumi. Inawezekana umeamua kwamba uendelee na wokovu. Umejitupa kwenye tumbo la nyangumi. Umejifunga, upo kwenye mateso, unasema siendi kanisani tena. Huu ni wakati wa kuinuka tena. Paza sauti yako kama Yona, akiwa pande za kuzimu, akiwa pande za tumbo la nyangumi, anasema Baba nimekukumbuka, Baba nimekukumbuka. Alipoomba Mungu akasema na tatizo likaenda kumtapika pwani. Na jioni ya leo tatizo litakutapika. Kabla ya kutapikwa, Yona aliomba. Inawezekana na wewe kuna tatizo linaitwa hasara. Hili hasara unaipata kila mwaka, unaipata kwenye biashara. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nimemezwa, ndoa yangu imemezwa, mtumishi wangu umemezwa. Leo naisemesha nyangumi iliyonimeza initapike kwa jina la Yesu. Utaona baada ya muda milango inafunguka. Pale pale ambapo kuna matatizo, wenzako wanatengeneza faida. Samaki alijua amepata kitoweo, lakini Mungu akazuia. Samaki akageuka kuwa usafiri wa kumfikisha Yona kwenye destination. Na jioni ya leo Mungu akufikishe kwenye destination yako. Unaelekea wapi? Kwa ukimpa Mungu nafasi ukaomba, na ile nafasi yako unapoiweka mbele za Mungu, Mungu atakusaidia. Kwa maombi yako lazima uyaelekeze mbele za Bwana, umwambie Mungu nakuja kwako. Yona anasema Mungu, nitaondoa nadhiri zangu, nitakutolea sadaka Bwana. Anaomba, anasema nitakutolea sadaka. Hakuwa na nafasi ya kutoa sadaka, yuko ndani ya tumbo la nyangumi, kamezwa mtu wa Mungu, hana mbele hana nyuma, yuko ndani ya tumbo, lakini anaomba. Wana wa Mungu, msisitizo Mungu anaotupa wakati unapitia matatizo, tenga muda wa kuomba. Muda wangu hautatosha. Kanuni ya tatu, ili tatizo lisiwe tatizo, fata maelekezo ya Mungu. Mungu anakuelekeza nini? Bwana anakuelekeza nini? Samueli wa kwanza 30 mstari wa 9, Mungu anakuelekeza nini? Biblia inasema basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, wakafikia kijito cha Bensori, ambao wale waliokuwa nyuma na waliokuwa pamoja naye wakafikia kijito cha Bensori, ambapo wale waliokuwa nyuma walikaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Mungu amemwambia Daudi fata, kwa Daudi akawaambia wale askari waliobeba mawe, twende. Bwana asifiwe. Tunaona askari wale 600 waliokota mawe. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Daudi akaomba. Tumefika eneo la tatu, sijasikia wanaambiwa weka mawe chini. Maana yake nini? Unaweza ukaenda na mtu unajua ni tatizo, lakini unaenda naye kwa sababu ana msaada. Sijui kama unanielewa. Aliye na tatizo leo anaweza siwe na tatizo kesho kwako. Daudi akaenda na askari 600 wenye mawe mkononi na wenye ajenda ya kumpiga mawe. Maana yake kwenye maisha yako utakutana na watu ambao wanakuchukia kiaina, lakini unasali nao, ama ni waumini wako, ama ni wafanyakazi wako. Na unagundua kabisa huyu jamaa pamoja kwamba anamlipa mshahara, roho yake inanisagia meno, lakini ni potential, anakuingizia faida, usimwache. Katikati ya watu wema ulio nao, usisahau kuna na Yuda.
Kazi ya Yuda ni kufikisha msalabani. Kazi ya hawa wanaokuchekea ni kukukana saa ya msalaba. Kwa Yesu Yuda alikuwa ni wa muhimu. Kwa upaka aliokuwa nao Yuda ulikuwa unamfikisha Yesu kwenye hatima yake. Upaka alikuwa nao Petro unasema hauendi msalabani, akasema rudi nyuma. Yesu alikuja asulubiwe. Petro anamwambia Bwana hautasulubiwa. Yesu akamkemea Petro. Yuda akasema mzee, nimeshakuelewa. Mimi nakupeleka mzima mzima. Biblia inasema walinisukuma sana ili nianguke, Bwana akanidaka. Kakudakia wapi? Kwenye destination yako, kwenye hatima yako, kwenye maisha yako. Usimkatae Yuda, ni wa muhimu. Ukikaa na watu wanaokulambalamba miguu na mikono, waongo. Kwenye maisha unatakiwa upate watu ambao wanakuchallenge kwamba bosi hapa sio sawa. Lakini kuna watu ambao wanakupigia makofi, umekosea wanapiga makofi, umepatia wanapiga makofi. Yaani wao ni haleluya tu. Watu wabaya wale. Na ndio tulio nao waliotuzunguka. Anaona baya anasema ah, anaona zuri ah. Yaani yote magugu na nini, hawezi kusema bwana hapa tunatumbukia, hakwambii. Lakini utamsikia mita mbili, ah, unajua yule bwana hata ungemshauri bwana hasikilizi. Umemshauri nini kakataa kusikiliza? Kwa hapa nataka nikwambie, Daudi aliondoka na askari 600 wenye mawe mkononi. Daudi hakuangalia mawe, aliangalia misheni. Daudi hakuangalia mawe, aliangalia faida. Daudi hakuangalia hasara, aliangalia hawa watu watamfikisha wapi. Kuna watu unawahitaji kwenye safari yako wakusaidie. Wanaweza wakawa wakuimbie nyimbo unazotakiwa kuimbie, lakini wanakusaidia. Unajua hili jamaa kama lisingekuwepo nisingekuwa nafunga mimi. Kwa mahali hapa naongea na wafanya biashara, naongea na wafanya kazi. Hutakutana na malaika kwenye kazi, hutakutana na watu wengine hawana mpango, wanataka kunyonya damu tu. Lakini unagundua huyu jamaa kukaa naye atanifikisha pale, usimwache. Narudia, usimwache. Narudia, usimwache. Kwa hapa tunaona Daudi, wale wale wenye mawe, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungeenda nao? Sema wanafiki wakubwa. Halafu nenda peke yako kapigane vita sabi na wanafiki umewaacha. Unanielewa vizuri? Kaa kwa akili. Ndio maana Biblia inasema kuweni wapole kama nini? Kama njiwa. Wajanja kama nini? Kama nyoka. Maana yako usizime akili. Kwa hapa Daudi akaondoka na ami ya sita. Kila mtu anajua nani mfukoni. Anaomba ribosha. Unafikia nakupenda, kumbe anawaza kabisa huyu jamaa angeondoka hapa mimi nikakaa pale. Wewe endelea naye kwenye maombi. Mwambie tuendelee na maombi baba. Mungu ndiye hakimu. Bwana asifiwe. Mungu ndiye hakimu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mbaya leo, kesho anaweza kuwa mzuri. Kwa tafuta uzuri ndani ya ubaya. Usitafute ubaya ndani ya uzuri, utauona. Kwa hawa wana mawe mfukoni, akaenda nao. Maelekezo yanasema fata, nenda na hao watu wazuri na wema, nenda nao. Akaenda nao. Yesu anasema nimewachagueni 12, mmoja wenu msaliti, mmoja wenu shetani. Na kwa sababu Yuda alikuwa anajua kwamba Yuda anapenda hela, akamweka kuwa mhasibu. Kwa Yesu anaelewa Yuda ni mwizi na akamweka kwenye mkoba wa wizi. Lakini maana yake nini? Yuda ukimsoma alikuwa mchumi, kalikuleta. Kaangalie wakati wale akina mama wanapasua yale perfume kwenye kichwa cha Yesu, Yuda alisema ziuzwe, hata kumpaka mafuta hayo yauzwe. Ana mahesabu. Ambia hapana, ziuzwe. Bwana asifiwe sana. Ziuzwe. Yesu anasema Yuda, ndugu yangu, ulizokula hazikutosha? Maskini mnao siku zote, mimi naondoka, acha wanipake na mimi mafuta haya. Pasua yale mafuta ya nado, ya perfume, ya kali, ya bei mbaya. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisoma pale chini Biblia inasema Yuda si kwa sababu alikuwa anahurumia maskini, hesabu kwamba tukipata hapa nyingine na baki, nyingine na baki. Lakini waangalie wanafunzi pia. Unaweza ukamlaumu Yuda, lakini waulize wale wanafunzi wote walimwambia Yesu, tumeacha vyote tunapata nini? Swali la uchumi lile. Tumeacha vyote tunapata nini? Tunaona naaga tu, naenda kwa baba, naenda kwa baba. Kwa baba tena. Kwa baba tena. Bwana sifiwe. Kwa hiyo na wenyewe pia walikuwepo pale wana mahesabu yao. Yuda akasema subirini, ngoja mimi nimuuze tuone itakuwaje. Kwa wakati wale wamezubaa wanaomba, Yuda anafanya biashara. Kaenda hekaluni, kapa vipande 30, akamuuza Yesu. Upako ule wewe una uwezo ukamuuza Yesu. Unanielewa vizuri? Kuna maeneo mengine anatakiwa aende mtu tu ambaye hana aibu. Lakini ukienda wewe unaanza protocol, umefunga tai, hutapata kazi. Tuma ambaye afungi tai, mwambie nenda kaniletee kitu fulani. Atakwenda ataleta. Ametumia mbinu gani? Anajua mwenyewe.
Ndio maisha tunayokwenda nayo. Bwana asifiwe sana. Kwa mahali hapa Daudi akafata maelekezo, na maelekezo ni kutumia askari wale wale wenye mawe. Biblia inasema kwenye nyumba kubwa kuna vyombo vya dhahabu, kuna vya shaba, kuna vya chuma na kuna vya udongo mpaka vya miti. Kila chombo kina heshima yake. Kwa kuna mahali ambako unamhitaji mtu wa darasa la 7, unahitaji mtu mwenye degree. Kwa ni lazima tujinyumbulishe. Kwa Bwana anachosema hapa, usitengeneze tatizo kwa sababu ya tatizo. Njia ya kutoka kwenye matatizo haitoki mbinguni. Mungu hataleta malaika. Hawa hawa waliokuzengua ndio Mungu anawatumia wakunyoshee mapito yako. Wakati wewe unatafuta watu wengine, unataka kusajili timu nyingine, hiyo hiyo waambie wapashe. Kwa mtu ambaye hafai leo, kesho anaweza kufaa. Cha msingi jua kumgeuza. Kwa Daudi hawa jamaa walikuwa wamekata maa, akaambia mna mawe twende. Nimeandika pasipo msaliti hakuna msalaba. Msalaba wa Yesu unatokana na usaliti wa Yuda Iskariote. Yuda Iskariote ni mlango ambao Mungu aliuandaa kwa ajili ya kutufikisha kwenye msalaba. Kwa kama humtaki Yuda kwenye maisha yako, hutaki msalaba. Kama unamkataa Yuda Iskariote, maana yake umeukataa msalaba. Ili ufike kwenye msalaba lazima ukae na Yuda msaliti. Yeye anakupushi tu. Najua jamani, kizubaa hapa kichwa kimeenda. Kwa hiyo utakuwa unakaa umefunga tai. Kawaulize waliooa na kuolewa. Huko nyumbani wanaume huwa tunaulizwa maswali. Ulikuwa wapi? Umekula wapi? Tunaulizwa maswali. Si kwa sababu anayekuuliza ni bosi. Ni mlinzi aliyejiajiri. Na wewe unajua kabisa hapa nikienda nimekula nitasemaje? Kwa hiyo unaacha kula kwa nyumba za watu. Lazima utakula double double. Jamaa mmoja aligombana na mke wake akafikiri mwanamke ni mkorofi. Kwa nini? Alikuwa anamuuliza uko wapi? Unafanya nini? Nipigie video call. Huyu mwanamke sungusungu huyu. Bwana asifiwe. Wakorofishana, mama akaondoka. Jamaa alikuwa mwingi akavuta wa pili, akaingiza ndani. Yule wala haulizi uko wapi? Umekula wapi? Jamaa anasema niwe nimekula, sijala, nirudi saa 4 haniulizi, nirudi asubuhi haniulizi, nikajua nimeoa kimeo. Kwa akamwambia dada ondoka, nimemkumbuka mke wangu. Yaani mimi nalala nje, uniulizi. Nimekula wapi? Uniulizi. Mimi mwanaume gani sasa huyu? Akajua huyu, huyu anaweza kuja kulimaliza mwenyewe hata bila kuniambia. Akamkumbuka yule anayemuuliza uko wapi. Kwa usimchukie anayekuuliza uko wapi, ndiye mlinzi. Ndiye anayekusaidia usiwe chekibobu wakati umeoa. Unaenda kule, umeenda na nani? Uko wapi? Unafanya nini? Ni maswali ya kiroho. Yakikosekana yale unaharibikiwa asubuhi asubuhi. Utakuwa unakwenda pale unalala, pale unaamka, yani utafikiri wewe una mliooa mnanielewa. Kwa kama unachukia maswali yale ujielewi. Hebu kamata maswali yale, endelea nayo. Huyo ni mtu mzuri anayekutafuatilia. Bwana asifiwe. Ujaja kwenye ibada mchungaji anakuuliza uko wapi, sio mbaya. Mchungaji bwana ananifuatafuata. Ndio kazi ya uchungaji. Ndio kazi ya uchungaji. Bwana asifiwe. Ndio kazi ya uchungaji. Kama kazini unaaga, kwa nini kanisani usiage? Bwana mimi sitakuwepo, nina 1 2 3. Lakini unapotea miezi miwili, miezi mitatu. Bwana asifiwe sana. Kama hakuna hayo mambo kwenye maisha unapotea. Mungu awasaidie. Narudia, Mungu awasaidie. Narudia, Mungu awasaidie. Narudia tena, Bwana awasaidie. Sasa na konkurudi ya 4, andika. Usipoteze ujasiri wako katika Mungu kwa sababu ya tatizo, bali tumia tatizo kuinua imani yako katika Kristo Yesu. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 30 ule mstari wa 10, mahali pale utaona wale askari 600 walipovuka kijito cha Bensoli, 200 waka withdraw, wakasema tumechoka, tuendelee. Kumbuka wamelia, kumbuka wamefunga, familia hazipo, 200 wakasema hatuendi. Kwa Daudi hakushughulika na 200 waliobaki, akaondoka na 400, 200 akawaacha pale pale wanakunywa maji Bensori. Kwa hapa ambacho nataka nikufundishe kwamba wakati wa tatizo kuna watu unaweza ukaanza nao, mnaomba nao, tatizo liishi, aliishi, mwisho ukaona wanaanza not reachable. Usiache maombi, usiache kuendelea mbele, kwa sababu yule ambaye amekuja kukusaidia kwenye tatizo hana tatizo. Mwenye mission ya wokovu alikuwa ni Daudi, sio wale askari wake, wale ni supporters. Kwa wewe mbeba maono, maono yako yamepitia msukasuko. Sisi ambao tunakushikilia kwenye maono yako usitulaumu tukiwithdraw. Kwa ni sawa sawa na kwenye kanisa. Una maono ya kuwa na kanisa kubwa, unahubiri watu wanaingia, wengine wanakuunga mkono mwaka mmoja, wengine miaka 2, wengine miaka 3, wengine miaka 7, wengine miaka 8, lakini kuna wengine anakuunga mwaka mmoja anaondoka. Sasa kama una akili unaanza kukasirika, amehama. Mambo ya kawaida kwenye mifumo. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na mfanyakazi, mlianza naye kampuni, kampuni na inataka kuanza kuchanua, anaacha kazi. Yeye sio mbeba maono, maono wewe mwenye maono endelea. Kwa askari hawa 200 wakasema hatuendi, na mawe wanao mfukoni, wakabaki pale pale. Daudi aliendelea na safari. Kwa nimesema usipoteze ujasiri wako kwa sababu ya tatizo. Kama umeamua hapa linajengwa gorofa, lijengwe by power by force. Kama unaamua hapa tunakwenda kushoto twende, mko wawili twende, watakao kuja Mungu atakuletea wengine. Kwa hawa 400 wakaendelea na Daudi. Kwa Daudi hakupoteza focus, hakupoteza mwelekeo, hakupoteza njia, hakupoteza mwelekeo wake kwa sababu alikuwa anaijua njia. Kwa Bwana haokoi kwa wingi wa watu wala kwa uchache. Bwana anaokoa kwa nguvu zake. Kwa hiyo usitegemee watu wengi wala watu wachache kwamba atakusaidia. Unaweza ukawa na wengi sio potential, ukawa na wachache ni potential. Unaweza ukawa na wachache sio potential, ukawa na wengi potential. Kwa wewe ambacho unatakiwa kufanya ni kuangalia Mungu anasema mimi naelekea wapi? Kule tunakoelekea. Hizo umepiga makofi haujapiga makofi, sisi tunaenda. Kwa sababu aliyesema twende ni Yesu Kristo, ndiye muongoza njia. Fata njia, fata njia. Nasema fata njia, usipoteze ujasiri wako.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Askofu Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Christos Assemblies of God lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi. Aidha, waweza kushiriki nasi katika ibada. Siku ya Jumamosi ibada inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana, na Jumapili ibada ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi hadi saa 2, na ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Vile vile waweza kufuatilia ibada zetu kwa kupitia akaunti yetu ya Maranatha Online TV na katunzi.co.tz. Aidha, waweza kushiriki katika kuipeleka Injili ya Yesu Kristo kwa kupitia sadaka. Waweza kushiriki nasi kwa sadaka kwa nambari za simu zifuatazo: 0754 36 78 26 na 0718 26 71 71. Kwa moyo mkunjufu sana nikualike katika ibada kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikutakia usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.